Hivi utakaa katika hali hiyo mpaka lini? Lazima ukubali kuwa mume wako amekufa. Na amekufa kweli.
Mama mdogo, hiyo kauli mume wangu mimi hajafa.
Hajafa. Si unaona kama hajafa? Basi kula. Kula. Mume wako ni mzima? Kula. Acha kusikilizia chakula, kula chakula. Wewe si unaamini kama mume wako hajafa? Hitaji ule. Mori! Umekuwaje mwanangu? Mori. Hii, pole mwanangu. Mori. Hii homa eti? Itakuwa malaria hii. Unaona? Nimesema vibaya sana. Pole.
Shangazi. Maureen kawaje?
Kama unaona. Ndivyo kashasha mbegu.
Unasema kacha mbegu? Kacha mbegu? Itakuwa ni mimba hii.
Kumisi mume wangu, bora hata ningelikuzika ningeona kaburi lako kuliko kwa jinsi ulivyopotea. Mbaya zaidi, umeniacha na mtoto tumboni. Akikuwa nitamwambiaje? Nitamwambia baba yako alikufa. Akiniuliza kaburi nitamuonyesha lipi? Bora hata ningekuzika. Nimekumisi mume wangu, nimekumisi sana.
Mimi hata hapa natosha tu nataka niwahi. Mimi nataka kutuishia tu hapa, sio mbaya.
Sasa basi sawa. Lakini tungeomba tubaki wote hapo nyumbani.
Hapana mwanangu. Ila mimi naomba kitu hiki niangalie binti yangu.
Mama, kuhusu Maureen yupo kwenye mikono salama kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu yeye.
Nitashukuru sana. Sababu soja ndio mboni yangu. Na mimi nimemaliza watoto wote kuwazika. Yaani alibaki huyu mtoto dadangu ndio kidogo anifariji.
Mama, kuwa na amani kabisa, kuwa na amani.
Ete. Basi tashukuru mwanangu.
Sawa.
Mama, nakutakia safari njema.
Ah, mwanangu sijali eti.
Mungu akutangulie ufike salama.
Amina.
Na ukifika naomba msalimie kaka Dave, mwambie nimemiss sana.
Salamu zote zimeshafika.
Ikiwezekana mwambie kipindi hiki ambacho kwangu ni kigumu, nilikuwa natamani aje.
Eti hamna shida, mwambia tu. Tena mwenyewe anatamani kweli kuja mjini.
Natamani kuja mjini.
Anatamani sana.
Mwambie aje nipe company man, nilikuwa nimemsumbua sana.
Atafurahi huyo. Ah, basi nikifika tu bwana nauli atakuja.
Haya mama, nakutakia safari njema.
Asante. Haya mwanangu. Baki salama jamani.
Haya mama.
Takumbuka sawa?
Basi mama, kila la heri.
Haya baba.
Mimi nikutakia safari njema mamangu.
Haya asante baba.
Sawa.
Baki salama.
Hakuna shida mamangu.
Haya. Haya, kwa elimu jamani.
Haya, asante mama.
Haya. Bye.
Mambo vipi? Shwari. Shwari. Karibu. Asante. Usiende Johnny. Utaharibu kila kitu ndugu yangu. Hivi wewe huoni kwamba Mboli nakikuona hapa mambo yatabika yote kila kitu ndugu yangu?
Sikia.
Kwa hiyo tulia sasa.
Mimi niko makini. Sawa. Niko makini kuliko ambavyo mnavyonifikiria.
Hata kama nisikize nikwambie kitu kimoja. Sitaki Mboli akuone. Mpango wetu tutaboma. Halafu ni lini umekuja? Mbona kimya kimya?
Ah, mimi ndo kwanza nimefika leo. Nikaona kwamba nisifike nyumbani bila kuja hapa. Na vipi? Nafanikiwa kuweka dawa?
Ah. Dawa niliweka. Lakini bado na ndo mimba inazidi. Mboli apate baya lolote.
Sawa, sasa
Sitaki Mboli adhuriki wala sitaki afe.
ninachoshauri iache mimba ikue. Ikishakuwa baina ya kutengana kati ya Maureen na mtoto, sisi tunamuua mtoto, Maureen anabaki kuwa salama.
Unasema?
Sasa hivi haya, unampa dawa, unampa dawa, unampa dawa, inakuwaje?
Johnny, swala la kuua ni swala lingine tena ndugu yangu. Yangu.
Mwanaume unapoingia kwenye mapambano hupaswi kuogopa. Yule mtoto hana dhambi. Yule mtoto hata ukimuua anakwenda mbinguni, anapokelewa na Mungu. Sawa? Mtoto mdogo anaga.
Asante.
Sawa? Kingine, kuwa makini, fanye kwa haraka na kuwa makini.
Asante, asante John. Asante John.
Sasa
Yeah? Karibuni.
Asante. Ndugu zangu, nimekutana na Moli. Moli ni kachoka, kachoka, kachoka. Nahisi atakuwa amekaribia kujifungua.
Mimi niseme nashukuru kwa taarifa hiyo. Na kama Maureen anakaribia kujifungua, basi na sisi tunapaswa kujiandaa mapema kwa ajili ya kuweza kumuua yule mtoto. Si unaelewa? Kwa sababu yule mtoto ndio kikwazo kati ya Mika pamoja na Maureen. Sawa? Tumepambana sana na hii habari. Kwa sasa hivi fikia mwisho, kabla miezi mitatu yule mtoto atakiwa kufa. Sawa?
Idea nzuri, lakini na wazo. Unajua kazi ya kumuua mtoto ni kazi kubwa sana. Mtoto ni malaika, ujue hilo tunapaswa tukumbuke. Na kumsogelea mtoto ni gharama kubwa sana.
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Reggae na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Squencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi, hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.